Kuko mahasira zingine ni za bujinga, hauna mwanzo, hauna kitu, hauna chochote, umekuwa na kiburi. Deja tuna comprendre kama yako ni ya bulozi. Kuko mahasira za mapepo, mtu tu yuko na pepo ya hasira. Niliwaambia juzi, bwana akikuwa na kiburi, bibi akikuwa na kiburi, nyumba itakuwa kaburi, kisha watoto itakuwa ni maserke, na ile nyumba haitakuwa na heshima. Angalia 5 comportement ya watu muhasira. Kuna mtu mwenye hasira ikipanda sana, anajisikia omwa alie. Mko hapa? Anaanza tu polepole, anaangalia macho yanaweza zunguruka machozi. Nini? Mwende. Deja mkomprendre kama vitu jafanya nini? Kuko mwingine mwenye hasira ikipanda, yeye anajisikia aseme vyote. Maana yake na siri ya mama yake. Na nakwambia kutose, ndasema vyote. Na anasema na vitu yenye mtu hawezi ongea. Kuna mwingine mwenye hasira ikipanda, hawezi itika alale muneno, inampa roho ya kisasi. Mtu fulani alisema hivi na hivi juu yako. Kwake anakuwa wapi? Birere. Nipe address. Unatafa nini? Napashwa enda. Munambembeleza anasikia. Après 30 minutes haiko. Njoo wale wanaweza oa au anakuoa, anakutukana, unaingia mchumba, chono tena mwanamke anachomoka anasema na wewe mama yako ni mlozi. Donc akutaka kuwakia vile, ifo roho yake ifanye nini? Kuna mwingine hasira ikipanda sana, anaamua apige. Na nishaona fiemu yuko na hasira ya kujilunguza. Kolere ikimpanda anajimwangia essence. Anajimwangia essence. Haiko ya kujifanyisha juu na kwa kujifanyisha. Jua wakujua asemaki. Ye uko na utana essence direct unatafuta helmet. Kuna mtu mwingine hasira ikipanda inamtuma mabaya. Na acha niwaambie kama mwalimu, gereza inajaa na 40% ya watu wa hasira. Hakuna prison ya kabambi duniani sa colère. Watu wa hekima hasira ikiwapanda wanapiga nyimbo za maabudu. Au wanaikala ukitanda na lala. Nyimbo zikipigwa baada ya saa 5, saa 6, hasira inafanya nini? Inaisha. Na hasira ikiisha, unaanza tu regret venye ulifanya muhasira. Sasa kazi ya shetani ni kuleta hasira na kuiba furaha. Weka mkono wa kuume juu, sema kwa jina la Yesu. Roho ya hasira na ikataa tarehe ya leo katika jina la Yesu. Bwana, nipe furaha katika yote nitaifanya, furaha yako ijae ndani yangu katika. Mfanye attention kwa sababu hasira inakuwaka heritage. Unaweza sirika sana mpaka naambukia watoto wako. Niwape mfano miwili ya Biblia alafu nirudie kwa somo kidogo niwaache muondoke. Mnajua Musa, baba yake na Musa anaitwa Lawi. Jamaa ya Lawi na Simeon wamechinja watu ambao hawana kosa kwa sababu walikuwa wameshatubu zamani, hawana kosa. Yakobo akalaani Lawi, akasema wewe kwa hasira yako umeua mtu. Ile laana ikatembea kwa Musa. Siku Musa alizaliwa akaja na hasira kubwa mpaka akaua Mumisri vile vile alivyofanya baba yake. Na nikakupatia ufunuo. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 34, Lawi na Simeon waliendaka uwa tu wanaume, wakachinja wanaume wote, wakaacha wanawake. Ndio maana wakati Musa alitakiwa kuzaliwa, Farao akapana sheria ya kusema mtoto mwanaume akizaliwa mumtie ndani ya maji.
Kwa sababu gani? Tate yake na Musa naye aliuwaka wanaume wote. Kuna vitu unaweza fanya kwa mzaa, kumbe vinaambukia kizazi ambacho kiko nyuma yako. Hii dunia ukiendelea na hasira utakufa mbele ya wakati, juu ya kukwazana njoo ya mingi kuliko ya kufurahishana. Kwa hiyo tangia sasa ubadilishe namna ya kuona. Kuko watu biko na shida zaidi yako wewe, lakini biko na furaha zaidi yako. Nani amenisikia vizuri? Wewe ndio unaweza jima furaha, huko unasema oh, baere iko nanisumbua. Huko wenzako wenye hata franga ya garanti hana, na iko nakula na iko nalala na iko nasalimia baere na anajaranjia nenepe. Mungu akikuonesha jinsi watu wanapata magumu mwa hii dunia, utamwambia Mungu asante ingalao jinsi nilivyo saizi. Kitu ambacho hakijafika hauta force kifiki. Na siku Mungu atakileta hautajua kitakuwa mjia gani. Kwa hiyo hauna rezo yoyote ya kujipatia hasira. Nani hapa mwenye iko na pepo ya hasira? Unajijua kabisa kama inakusumbua. Weka mkono yule. Bale ba hasira. Mshame tubaone. Tunaona kama leo ilikuwa siku yenu. Wangapi wanabarikiwa leo? Acha niwaambie kwamba mbele ya kutoka hapa mtafunguliwa ile pepo. Na mtaona jinsi naona kuona pepo ya hasira. Yako nakufai. Na wewe kuna ile pepo. Dunia inaishi. Hapana kiugumizi. Maana kununa. Unajua kununa? Kama una bwana wa hivi au bibi wa hivi utagonda. Yeye hakwambii na mkwa sikupita tu dunia nyuma njoo nini? Chakula za ovyo ovyo. Unasema nini? Kwa sasa wengine wenye hayo haiko ya kununa lakini ya kuimba. Na anakuimba bien. Ombea adui yako aisu siku nyingi. Unaangalia kumacho hakuna mweko naimbia, wewe ndio unaimbia. Sasa kama na wewe na bwana wako ni wa hasira utapata sharlo. Ndio nasikia nyumba mingi wanapigana usiku na mchana kwa sababu ya hasira. Heureusement leo ni siku ya ufungulivu wako. Mkimupa nafasi shetani ataiba. Fanya ange kama umeibwa vitu hivi katika maisha. Ukiibwa furaha, maisha yako inaisha mbele ya wakati. Ndani ya ndoto ukiibwa simu yako wala porte-monnaie. Ukiibwa nguo yako ya ndani inapotea. Sengle au soutien au ile ingine ikipotea, usiwaze ilipotea. Banaibaka nguo yenye mtu anaweza vala, lakini ile haiko ya kuvala. Mwenye aliibeba kuna kitu alienda vuruga. Watu wakiibwa chupi, mara nyingi analogwa kuwa na infection yenye haitaponaka maisha yake yote. Mara nyingi anakosa ladha ya tendo ya ndoa, na watu wanaikamata kawaida, lakini imeibwa. Kuna wengine wameibwa mavazi, ndoto zake nyingi analota iko uchi. Kuna mtu mwingine ambaye alishaibwa sura. Kila usiku watu wanakulotaka vibaya, na we mwenyewe unaangalia ile ubaya labda hauijue, kumbe ulimwengu wa kiroho walipeleka sura. Watu wanakuona na wewe unajionaka mkio, sura inaenea, kumbe kiroho hauna hayo. Kwa watu ya ovyo ovyo unaonekana wa mzuri, kwa watu ya maana banakomalisha sura za sikramu ilishabebwa. Wanakupoteza na uko tu mgoma, mpaka kila mtu anakuwa anakusalimia, mbona ushapotea? Mbona tukuonake tena? Sura inaenda. Ndio utaona wewe maisha yako yote hakuna kitu kinaendelea. Wengine walishaibwa kitu kinaitwa maombi.
Manake ndani yake hakuna kitu cha kuomba tena. Mafungo hawezi weza, kuombea hata chakula hawezi, saa ya kulala hawezi. Shetani alishaiba. Wengine wameibiwa utukufu. Unapaka mafuta ya aina gani hakuna kuangara. Paka unajikuta duniani unaweza tembea na boga, unatembeaka lakini uko mwa insecurity total. Wengine wanaibiwa nguvu za kupata fedha, nyota ya uchumi, chochote anafanya hakuna kitu kinaendeka. Wengine wanaibiwa health, wanaibiwa sante, afya. Kila mwezi lazima aende hospital, kila mwaka lazima aende hospital. Wengine wameibiwa nguvu za mbegu ya uzazi, na hao wanaitwa matasa, wakati ambapo Bwana hakuumba mtu tasa. Tumeumbwa na vyote, lakini ibilisi mwizi aliiba. Nasikia katika roho nimwambie mtu magharibi ya leo, chote walichokiiba magharibi ya leo, wawe hai au wamekufa, iwe wachawi au mapepo, iwe watu wa jamaa yako au marafiki wanafiki, chote wameiba magharibi ya leo, Bwana anakirudisha mara saba juu ya maisha yako. Kadiri unasema amen, Bwana anakileta zaidi kwenye maisha yako. Natangaza kusema utaanza lota tena ndoto za baraka. Natangaza kusema furaha yako itarudia tena. Natangaza kusema uchumi yako itarudia tena. Natangaza kusema heshima yako itarudia tena. Nasema hivi, mwenye iko na sura yako imuashe mpaka kurudishie nayo. Mwenye anakufalaka bakulote mbaya leo saa atakuya atakufia kumlango yako katika jina la Yesu. Natangaza kusema mweko na chafula reputation yako yake chafuke mara saba zaidi ya pale. Geukia voisin mwambie ushaibiwa nini? Shetani mwizi. Na anasema mtumishi wa Bwana Ayubu, shetani amemeza mali atatapika. Natangaza tarehe ya leo, aliyemeza ushuhuda yako ataitapika. Aliyemeza ndoa yako ataitapika. Mwenye iko anatembea kila fasi kukongea mabaya atatapika baraka zako. Aliyemeza utajiri yako ata. Nani amenisikia vizuri? Nasema ata. Hamjajua maana ya kutapika. Kuna njia mbili ya kutosha vitu mtu alivyovimeza. Sitaki niongee njia nyingine, mnaijua ni ya aibu. Lakini ile njia hairuhusiwi. Ndio maana alisema aliyemeza atafanya nini? Hataenda choo. Kwani akienda choo hautaiona tena. Ata wanatapikiaka wapi? Mwenye aliongeaka mabaya juu yako atadementiri mkinywa kusema haikukuaka vile. Mwenye alisema akataendelea atatangaza kusema haikukuaka vile. Ile ile kinywa yenye ilikongea mabaya ile ile itaongea mzuri. Sema atatapika. Labda uyajua hii ni jeudi miracle. Oh, jo vile ataka tuliachanaka tunaweza tu tunaongea juu nisha comprendre kama mtu nilikuwa mbaya, unaambia hata usha comprendre bakia kule. Wende una dementiri fasi yote kitu kibaya ulisemaka juu yangu. Hii ni mwaka yenye uta negotiate enemy, enemy atakuya ye peke na atatapika na atasema no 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 no. Haikukuwaka vile, haikukuwaka vile. Kila mwenye iko na haki yako ata. Na mnajua namna gani ya kutapikisha adui. Juu adui atapike, manake lazima afungule nini? Juu adui atapike, fungua kinywa kwa Bwana, kisha Mungu ataongea na adui naye atafungua kinywa. Manake maombi yako ndio inatapikishaka adui.
Kabla tufike dimanche, kuko enemi wako mwatapiga magoti na kuamini kwamba Jehova Nisi, kuna Bwana aliye. Niambilie 5 personnes usiwatafute. Mtu wa imani aipokee tayari hii. Nasema sura yako itarudia magharibi ya leo. Ndoto zako zitarudia magharibi ya leo. Heshima yako itarudia. Kama kuba ex yako kuko mwanaweza penda arudie, niambie. Nilitaka kuletea mkamba. Nilitambia tu mtu mmoja hivi, kama kuna kitu kisha kuacha na ungali napenda kikui, ile uwezo niko na. Bwana amenipa nguvu ya kurejesha haki kwa wale wenye haki. Ulishawahi gusa pesa na ikapotea, itarudia mara 7. Ulishawahi kuwa na furaha na ikapotea, itarudia mara 7. Katika ata haiko mbali. Konte yako ya mbinguni Mungu iko na active. Na niko nasikia katika roho mwa ile konte mnaingia kitu. We acha tu kiburi. Punguza mabega. Eske mnajua kama kiburi wala hasira ni mlango ya kufanya mtu asione baraka za Mungu? Tosha hayo. Jifunze kuongea vizuri na watu. Jifunze kusalimia wengine. Na siri kubwa nakupa leo, tosha watu mroho yako. Samehe. Juu ukianza ingia Jehova Nisi, hakuna mlozi mwenye atakuwezaka. Shemasi, nifungie mlango 2 minutes niombe Mungu. Tunataka ondoka. Nitege masikio. Ukisikia parole tu, alafu na aungwe maombi, ulikuwa unapenda ukule mboga buluma. Migulu itavimba. Nasema hivi. Ukianza ingia hapa, uko mtoto wa hapa. Hapa hatukufaki. Hapa hatulogewaki. Nasikia parama hakuna mlozi mwapa aseme amen. Niko nakwambia vitu ambavyo najua. Bulozi haigusaki mwenye yagusaka ulozi. Haiwezi gusa. Sisi ni magoti. Tunamtegemea mfalme wa mbingu na nchi. Na hapa hatusameake balozi. Si maandiko nasema wasamehe kwa maana wajue. Lakini walozi wao wanafanya nini? Nilitaka ni conclure nikwambie vitu vitatu. Nina hasira kubwa mpaka Mungu ashanje maisha yako. Ushaona mimi nafala trikosa padiri. Ni vitu ya mahasira. 5 choses unafanya magharibi ya leo juu upate furaha. Mambo ngapi? Niteke masikio vizuri. Sai ukitoka hapa, jisepare na kila mwana kustressaka. Ukiona tu mtu mwenye anakuletea mauzi mauzi ya kukustress, kusumbua sumbua, usilagi. Wewe nilikuwa fasi biko na kusema sio unakuwa na kichwa saa mtungi, muulize. Unaona iko saa mtungi, muulize mzuri. Iko saa mtungi. Hauna bezu ya mtu akuletea mahabari gisi wanakusemaka. Uko na bezu ya mtu akupatia makope ya kuendelesha maisha yako. Mwanaweza kuambia banaombaka hivi, banatoaka hivi. Sina besoin. Sekre ya kwanza, usilete mtu kwako kupunguzia furaha. Ukiona ni mgeni wa vile, mwambie utaenda siku gani kabara. Pangia safari. Kama ni bwana wako wala bibi yako mwenye hawezi fukuza, ishi saa mwenye hauna. Tegemea Mungu. Hata mlikwazana naye bugali kula.
Chakula iko pale, kula. Fanya kila kitu kinahitajika mpaka ajiulize anakwazikaka au kwazike, ukwazike, ukwazike, ukufe. Ukwazike mpaka wapi? Kitu cha pili kwa kutengeneza furaha, ongeza nguvu za maombi. Nani mwananikubalia kama maombi inaongezaka furaha? Hapana maombi ya mwanadamu, hapana tu ile. Jifunze kusogelea Mungu pia peke yako. Unatabiriwa sawa, lakini pia kujiombea ni vizuri zaidi. Kalanga magoti. Kuna saa unatoka kwa maombi mpaka unasahau kula. Karibu kumeza. Oh, kabro sheke. Prako. Hautakula. Kebroka. Raha iko sawa. Bwana akupe neema ile tarehe ya leo. Kuko mtu mwenye anafikiri ni mzaa, lakini maombi inaongezaka. Nani iko tayari kunisikia vizuri? Sekre ya tatu kubwa ya kuchukia hasira hasira, tafuta franga. Nasema tafuta nini? Katika umaskini hakuna furaha, ni kujifanyisha furaha. Acha kuzunguruka zunguruka. Mahali kwenye maombi iko na franga iko, furaha inafaka nini? Uko tu mpriere, uko na prier, siku moja utaona. So unasikia telefone na vibre, prrr, Airtel Money $5000. Prekendoka. Watu wanajiuliza, singa inashuka? Haiko singa la. Baada ya kutoka hapa, pata message ya baraka. Après ce culte, tu dois témoigner le Dieu de cette église. Leta amen zaidi ya pale. Mtu yeyote duniani asikuwe source ya furaha yako. Furaha yako ikuwe kwa Mungu peke yake. Mwanadamu anabadilikaka. Unafika kunyumba unamsalimia jambo, ananyamaza. Usihangaike. Jiokipe na vyako. Kalanga mchuzi, leta mpresence yake. Tia mchuzi mpresence yake. Anza kula. Usikie kama hata sema. Sababu roho itapanda sema, na uko na tu na roho mbaya. Kutoka hapa leo magharibi, napenda ile furaha yenye ripoti yake ya miaka 7. Kazi ikiisha, furaha yako itaisha juu ya nini? Avant ile kazi ulikuwaka na inaisha na utakuwa na Mungu ataleta. Kuna sanye Mungu anamaliza kazi juu akuoneshe kama haiko hayo ndio nakuweka. Mwenye anakuweka ni mie. Ndio maana hata inaisha, Bwana hajaisha. Usikose kitu ya kudestresse maisha yako. Stress na uwaka kushinda miome.